Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa nchini Peter Mziray ametoa wito kwa vyama vya siasa nchini kutumia baraza hilo katika kutatua migogoro mbalimbali ya kisiasa nchini kwa njia za mazungumzo ili kuendelea kudumisha amani. Mziray ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha PPT Maendeleo ametoa wito huo leo katika kipindi cha Jambo Tanzania kinachorushwa na kituo hiki, ambapo amesema si busara kwa baadhi ya wanasiasa kutumia njia za maandamano katika kutatua changamoto mbalimbali za kisiasa na kusema kuwa hatua hiyo inakwamisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Vyama vya siasa vifahamu kwamba si wakati wote unaweza ukatatua matatizo kwa kuongea huko barabarani, kwa kuongea na vyombo vya habari, wakati kuna mahala pazuri zaidi ambapo mnaweza mkaelezana. Kwa mimi nadhani ningewaomba tu vyama ambavyo tayari wakati joto la uchaguzi ndio, yani tuseme tupo kwenye matokeo ya uchaguzi, wako kwenye swala la maandamano, lakini niseme kwamba watumie nafasi ya baraza la vyama vya siasa kama sehemu ya kukutania na wale ambao wanawalalamikia, kwa sababu kama tukienda na huyu ana shari na yule ana shari, hii nchi ni ya kwetu sote. Hii nchi ni ya kwetu sote, na Watanzania kwa ujumla wao wangependa kuona amani inaendelea. Hakuna mtu anayezuia vyama, sheria iko wazi kufanya maandamano, kufanya siasa, lakini sasa ni lazima tuangalie wakati gani wa kufanya hiki. Kwa hiyo mimi niseme tu, nitoe wito kwa vyama vyote vya siasa kwamba ni vyema tukaangalia taifa letu kwanza, vyama baadaye, na tukaangalia amani tulionayo sasa hivi na vyama baadaye. Lakini pia nitoe nafasi kwa Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais naye yanapotokea mambo kama haya kwa hizi siku chache ambazo hajakabidhi, ni vyema akapata nafasi ya kukutana na hivi vyama ambavyo vimeshaanza kufikiria kufanya maandamano. Yuko vizuri sana katika kuzungumza na vyama vya ushindani. Sina hakika na rais anayekuja, lakini naamini kabisa huu bado wakati anashughulikia swala la mwafaka wa Zanzibar, pia vile vile tupate mwafaka kwenye jambo hili, kwa sababu kama nchi hii kila chama kikiamka, tuseme vyama vyote tuna fedha, kila tukiamka maandamano, sijui kama watu watafanya shughuli zao.
Kutakuwa hamna kufanya shughuli,
Itakuwa hamna kufanya shughuli, ni maandamano tu. Sasa hatuwezi tukafanya nchi yetu ya maandamano kila kukicha. Kufanya siasa sio maandamano peke yake. Kufanya siasa ni pamoja na kukaa na yule unayemlalamikia. Tujifunze kutoka kwa Nelson Mandela.